Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, serikali ya Kenya yaitambua rasmi jamii ya Pemba kama raia. Tunachambua kwa nini imechukua muda mrefu kufikia hatua hii na maana yake. Baadaye, ziara ya Papa Francis katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea huku akishutumu vikali unyonyaji wa rasilimali za DRC na bara la Afrika kwa ujumla. Kisha viongozi wa Kenya, Ethiopia na Djibouti wakutana nchini Somalia kwa mkutano muhimu wa kiusalama. Tunakujia kutoka Nairobi, Kenya. Twende kazi. So dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Sasa serikali ya Kenya imewatambua rasmi watu wa jamii ya Pemba ambao hawajakuwa na uraia wa nchi yoyote. Jamii hiyo ina zaidi ya watu 8,000 ambao wameishi katika pwani ya Kenya kwa miongo kadhaa. Aidha, wanadai kuwa ni vizazi vya wahamiaji kutoka Zanzibar waliokuja wakati wa utawala wa Sultan bin Khalifa katika karne ya 18. Kupitia taarifa rasmi ya serikali, Rais William Ruto amesema kuwa uamuzi huo umeafikiwa baada ya kuangalia hoja zilizowasilishwa na kamati mbalimbali za bunge kwa ajili ya kutambuliwa kwa jamii hiyo. Jamii ya Pemba sio ya kwanza kutambuliwa rasmi kama raia wa Kenya katika miaka ya hivi karibuni. Mnamo mwaka 2020, takriban watu 4,000 wa jamii ya Shona wenye asili ya Zimbabwe walitambuliwa kama Wakenya. Aidha, jamii ya Wamakonde ilitambuliwa kama kabila la 43 la Kenya miaka 5 iliyopita. Awali nimezungumza na Mwalimu Ali Mkasha ambaye ni katibu wa jamii ya Pemba nchini Kenya. Nimeanza kwa kumuuliza kwa nini imechukua muda mrefu hivi kutambuliwa kama raia.
Kwa nini imechukua muda mrefu? Unajua, hakuna kitu chochote ambacho kwamba kina manufaa kwa jamii ambacho kwamba kitakuwa kina wepesi. Tumejifunza kwa mfano kuona kwamba hata mji wa Rome haukujengwa siku moja. Kwa hivyo katika kutafuta kitu ambacho kwamba kilikuwa kimepotea, tumegundua kwamba ni lazima iwe na muda mrefu kwa sababu kama hizo, ukilinganisha na kila mmoja alikuwa anataka kujua uhakika na uhalisia ama ukweli wa hili jambo letu la Wapemba likoje. Ndio maana ukiona kamati za bunge zilitutembelea, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, mashirika ya kimataifa, mashirika ya kiserikali na jamii mbalimbali, department mbalimbali, kuweza kutaka kujua undani kamili, na ndio maana lilichukua muda mrefu kiujumla kama hivi. Lakini pia kwa nini kwamba tutafaidika nacho kwa ajili ya lile tangazo la rais la tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2022 na mpaka juzi tarehe 30 ikawa kwamba imekuwa gazetted, ikawa ni sheria kamili kupitia kwa yeye rais kwa gazeti la serikali. Sisi kwetu manufaa ambayo kwamba tutapata, kuna manufaa mengi sana. Kwanza kuna vitu vingi sana ambavyo kwamba ilikuwa hatuwezi kuvipata kwa ukosefu wa stakabadhi. Kwa hivyo tulikuwa hatupati stakabadhi za karatasi za kuzaliwa na za kifo, na maanisha birth certificate na death certificate. Ilikuwa hatuwezi tukapata elimu ya kusoma mpaka elimu ya juu watoto wetu ama jamii yetu kwa ujumla, ilikuwa hatuwezi kupata hiyo. Sasa hivi tutaweza kusomesha watoto wetu vizuri na kwa elimu mpaka ya juu kabisa. Ilikuwa hatuwezi kupata ajira, kwa sasa tukipata hizo stakabadhi tutaweza kupata ajira. Ilikuwa hatuwezi kupata kuwekeza ndani ya mabanki, kufunga akaunti kwenye benki yoyote. Sasa hivi tunaweza kufungua. Ilikuwa hatuwezi kumiliki, kupata haki miliki. Pengine kama umejenga nyumba ama uko na shamba ama bibi uliyooa pia ilikuwa huwezi kupata stakabadhi. Asilimia kubwa tuna mabibi lakini si bibi zetu kwa sababu hatuna vyeti vya ndoa. Pia tulikuwa hatuwezi kusafiri, lakini sasa hizi tutaweza kusafiri. Kwa hivyo tuna faida nyingi ambazo kwamba tunaweza kujijenga kiuchumi na pia tukakuza uchumi wa nchi kiujumla. Pia tulikuwa hatuwezi kupata afya ile bora kwa sababu kila unapokwenda kwenye afya ambazo kwamba ni za kisasa inaitwa NHIF, ile bima ya afya, ilikuwa hatuwezi pata, lakini sasa tutapata. Pia kama serikali ilivyokuja na tamko la huduma bill, kukawa kuna huduma namba, ilikuwa sisi hatuwezi kupata, ilikuwa tumeshatengwa nje, lakini tunashukuru wale ambao kwamba walipigania mpaka kwanza ikasimama ili na sisi tuingizwe ndani, na sasa tunaona na sisi tunaingia ndani. Kwa hivyo kuna faida nyingi nyingi, nikiweza kuziongea tunaweza tukamaliza masaa hata 20, bila kumaliza. Kwa kweli tumefurahia hilo na kwamba tunajipanga nalo kiukamilifu.
Tukiachana na hayo sasa, tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka Afrika na kimataifa. Papa Francis ameshtumu ukoloni wa kiuchumi na mzozo unaoendelea nchini DR Congo alipoanza ziara yake ya siku 6 barani Afrika ambayo pia itampeleka katika nchi jirani ya Sudan Kusini. Katika hotuba yake pamoja na Rais Felix Tshisekedi, Papa Francis alishtumu vifo vinavyotokana na migogoro katika eneo la mashariki mwa DRC lenye utajiri wa madini. Taifa la Guinea limetangaza kurejea kwa operesheni katika hifadhi kubwa zaidi duniani ya madini ya chuma iliyoko katika eneo la Simandou. Haya yanajiri baada ya serikali kufanya mazungumzo na wawekezaji kutoka Uchina. Na viongozi wa Kenya, Ethiopia na Djibouti wanakutana Jumatano hii mjini Mogadishu, Somalia ili kujadili mashambulizi ya pamoja ya kijeshi dhidi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Wanamgambo hao wanadhibiti maeneo makubwa ya Somalia, lakini wamepoteza eneo kubwa tangu Agosti mwaka jana baada ya mashambulizi ya majeshi ya serikali yakiungwa mkono na Marekani, wanajeshi wa Afrika na wanamgambo wa ndani. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde ziara za nchi zenye ushawishi mkubwa barani Afrika zimeongezeka. Tutakueleza ni kwa nini. Sasa katika kile kinachoonekana kama ugombeaji mpya wa bara la Afrika na mataifa ya kigeni, mwaka huu umeanza na ziara nyingi kutoka viongozi wa Uchina, Urusi na Marekani. Mwaka ulipoanza, waziri mpya wa nje wa Uchina alizuru Afrika kwa mara ya kwanza. Alitembelea nchi tano ikiwemo Ethiopia, Misri, Benin, Gabon na Angola. Na ziara yake ilikuja mwezi mmoja baada ya rais wa Marekani Joe Biden kufanya mkutano wa viongozi wa nchi za Afrika mjini Washington, ambapo aliahidi uwekezaji wa kusaidia Afrika kujiendeleza katika sekta tofauti. Waziri wa nje wa Urusi Sergei Lavrov naye alifuata akizuru Angola, Eswatini na Afrika Kusini. Kisha katibu wa fedha wa Marekani Janet Yellen aliwasili Afrika na kuzuru Zambia, Afrika Kusini na Senegal. Hayakuishia hapo. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko naye alifika Zimbabwe wiki hii na tayari ameahidi kutoa dola milioni 66 kuendeleza miradi ya kilimo. Awali nimezungumza na Donald Mari ambaye ni mchumi na mkurugenzi mkuu wa shirika la utafiti la Repoa. Nilianza kwa kumuuliza ni kwa nini nchi nyingi zenye uwezo duniani zimeanza kuangazia Afrika kwa sana.
Ukitizama Afrika, viashiria vya uchumi vinaonekana kwamba Afrika inafanya vizuri. Afrika inazidi kukua kwa kasi na biashara ya kimataifa imeendelea kukua. Na Benki ya Dunia yenyewe imetabiri uchumi wa baadhi ya nchi za Afrika kwamba utakuwa kwa kasi sana kuliko nchi zingine ikiwemo Ghana, Liberia, Ethiopia, Tanzania na zingine. Na faida ya uwekezaji ni kubwa kuliko mataifa mengine, na ukiangalia vita na migongano kwa kiasi kikubwa imepungua sana katika nchi nyingi za Afrika.
Na huku kuzuru Afrika kwa mataifa mbalimbali kumekuwa na manufaa yoyote?
Manufaa yapo. Ukiona kuna nchi ambazo zimeweza kufanya uamuzi wa haraka sana, zimeanza kuwekwa na uwekezaji mkubwa wa biashara, hasa ukiangalia China, kwenye nchi nyingi unakuta wamewekeza sana katika viwanda, katika miundombinu na viwanda hivi vimeanza kuzalisha bidhaa ambazo zinakuwa zinauzwa katika nchi za nje. Kwa hiyo zipo faida ambazo zimeanza kuonekana na tunaamini kwamba zitaendelea kuongezeka kadri siku zinavyoendelea kwenda.
Na je, kuna fursa gani zinazojitokeza ambazo bara hili linaweza kunufaika nazo kutokana na juhudi hizi?
Kwa kweli fursa ni nyingi. Ukitizama rasilimali za Afrika ni nyingi, ukiangalia ardhi, madini, misitu, lakini pia watu. Ukiangalia kwamba idadi ya vijana ambao ni nguvu kazi kubwa ni kubwa sana katika bara la Afrika. Lakini pia ziko fursa za kuvutia uwekezaji kutoka nje ya Afrika ambao wanaweza kusaidia Afrika kuweza kupata teknolojia pamoja na kuingia katika minyororo ya thamani ambayo ni ya msingi sana katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Afrika unabadilika, unakuwa muundo wa uchumi unabadilika na kuwa shindani zaidi, na kuwa kuna, ukiangalia hata idadi ya watu ambao wanaishi mijini imeongezeka sana. Kwa hiyo inajenga uwezo mkubwa wa kuwa na walaji ambao wanaweza kuvutia uwekezaji mkubwa katika viwanda.
Na wakati wa majadiliano ya mikataba ya biashara au madeni, bara hili lifanye nini ili kunufaika zaidi?
Hili ni eneo la msingi sana nikiangalia maeneo matatu ya haraka haraka. Kwanza, lazima Afrika ijenge uwezo wa wataalamu wa ndani katika majadiliano ya uwekezaji na biashara, ikiwa ni pamoja na sheria za biashara za kimataifa. Lakini la pili, lazima kuwe na sauti moja kwa kutumia vyombo vyetu kama vile Umoja wa Afrika na sekretari yake katika kuwahimiza kuwa na mikataba ambayo ni rafiki, ambayo inasaidia bara la Afrika.
Tukiachana na hayo sasa, korongo mwenye taji almaarufu Crested Crane kwa kimombo ni mmoja wa ndege maarufu barani Afrika, lakini pia ni miongoni mwa ndege walio kwenye hatari ya kuangamia. Nchini Rwanda, daktari mmoja wa wanyama ameamua kuchukua jukumu la kutunza aina hii ya ndege. Tazama.
Kwa miaka kadhaa sasa, ndege aina ya korongo wamekuwa wakipungua kwa asilimia 80 nchini Rwanda. Ujangili na biashara haramu ikitajwa kama sababu kuu ya kupungua kwa idadi hii. Ndege hawa walikuwa wanachukuliwa na kutolewa mabawa ili wasiweze kuruka tena, walishindwa kutaga makinda na wakati mwingine walikufa mapema. Jambo hili lilimhamasisha Nsengimana kutafuta suluhu ya tatizo ili korongo wasiangamie.
Like, if you see me in the capital city, you might think I'm from the city. No, I was born in a very rural village, and my life, I like to call it the village.
Nilizaliwa kijijini sana, maisha yangu yalikuwa huru sana kama crane.
Like cranes, like animals, like would run around and play around, jump in the water.
Kwa sababu ya kupenda crane sana, nikaamua kuwa daktari wa mifugo.
It was really fun, like climbing trees, falling.
Ujuzi wangu na upendo kwa ndege ulinifanya nianze kazi ya kuokoa crane.
And so in my neighborhood, the most animals we used to see was the great crane.
Niliona pia ndege hawapati msaada wa kutosha kutoka serikali kama masokwe.
And really, we thought they were giant, without the TV, without any other toys.
Tunajitahidi sana kutumia sauti zetu na kuwaambia watu umuhimu wa kila ndege.
We were in nature.
Shirika letu lilianza na mtu mmoja, sasa tuna watu 200.
And I didn't know the superheroes like a Batman or whatever.
Nsengimana amepata sifa kedekede kwa kazi yake hii na pia kutunikwa tuzo mbalimbali, lakini anasema licha ya wao kupiga hatua, hakuna ardhi ya kutosha kwa ajili ya kuwatunza korongo.
For breeding and for food. And so many wetlands, they are sought out by communities to grow food for their kids.
Moja ya changamoto kubwa ambayo bado tunakabiliana nayo ni upotevu wa makazi.
So you can imagine, it's always about the balance, the needs of humans and the needs of people.
Wengi wa kreni hawa wanategemea ardhi oevu, lakini sisi watu tunahitaji pia kuitumia kwa kilimo.
So one of the biggest challenge that we see is loss of habitat.
Tunatakiwa kutafuta mbinu za kuishi pamoja.
Nsengimana ambaye anawatunza ndege hawa katika eneo hili la Umusambi nje kidogo ya mji wa Kigali, anasema jitihada za pamoja zinahitajika kuhakikisha ndege hawa wanapata matunzo mazuri ili wasije wakaangamia kabisa katika miaka ijayo. Diana Iriza, BBC Kigali.
Mwisho wa Mitikasi leo kutoka BBC, mie ni Peter Mwangangi, kwa heri.